Habari, karibu katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya tovuti. Leo tutaendelea na mafunzo yetu kwa kuangalia vifaa ambavyo tunatakiwa tutumie katika utengenezaji wa tovuti. Kama unavyofahamu, unapotaka kupika mfano, unapotaka kujenga, unapotaka kulima, ni lazima uandae vifaa. Unataka kupika, unaandaa sufuria, moto, kisu kwa ajili ya kukata labda nyama au samaki. Labda unataka kujenga unachukua pima maji, unapotaka kwenda shamba unachukua jembe. Basi vile vile katika utengenezaji wa tovuti ni lazima kuna vifaa lazima uviandae kabla ya kuanza kutengeneza tovuti. Yaani siwezi nikaenda moja kwa moja tukaanza kutengeneza, itakuwa unaniuliza hiki ni nini, hiki ni nini, kinafanya kazi gani, hiki kinafanya kazi gani? Hapana. Lazima kwanza nikueleze vifaa ambavyo vinahitajika na kazi zake. Halafu baada ya hapo tutaenda katika mafunzo ya moja kwa moja ya utengenezaji wa kurasa zetu za tovuti. Kwa kuanzia vifaa, kwa kuanzia mwanzo tunatakiwa tuwe na vifaa vya aina mbili. Kwanza ni kifaa cha utengenezaji wa zile kurasa zenyewe za tovuti. Vifaa hivyo vipo vingi sana, vipo vingi sana yani leo hii, lakini hapa ninameorodhesha vifaa vya aina tano ambavyo unaweza ukatumia, lakini nitakueleza kipi ambacho ni kizuri zaidi ambacho kwako wewe unaweza ukakitumia kwa sasa. Wala usiogope, usihofu kwamba mbona vipo vingi nini. Hivi vyote hivi vinafanya kazi moja tu, yaani hutaki kuwa navyo vyote, ni kimoja tu kinatosha yani, wala huhitaji kuwa navyo vyote, isipokuwa na kuelezea yani uzuri wake na namna ambavyo unaweza ukavitumia. Vingine ni server. Unajua yani ni zile kurasa zetu lazima ukimaliza huwezi zikawa kwenye kompyuta yako. Zikiwa kwenye kompyuta yako huwezi yani mtu mwingine hawezi akaziona. Lakini kwa kuanzia kusoma, yani kwa kuanzia katika mafunzo yetu tutaziweka kwenye kompyuta yetu ili upate kuziona wewe mwenyewe, lakini uzione sio kwa njia kwamba umeweka katika kompyuta yako, uone kwa njia kama vile ambavyo watu wanatumia katika internet, yani wanaona zile kurasa zile tovuti kama vile katika internet. Kwa hiyo kwenye kompyuta yako ndio itakuwa server yenyewe na wewe mwenyewe ndio utakuwa unaona kama vile kwa njia ya internet. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na server na vifaa vya server hivi, tools au vifaa vya server au software zipo nyingi pia, lakini kwa kuanzia, kwa kuelezea hapa nitaelezea mbili tu, japokuwa hii nyingine sitaonyesha kabisa kwa sababu hata sijaiweka katika kompyuta. Nitaelezea hii moja tu, na nafikiri hii nitaelezea katika darasa lijalo. Nimeona nikielezea vyote viwili hivi itachukua muda mrefu, kwa hiyo naomba uniwie radhi kwa hilo. Nitaelezea hii, yani kwa leo nitaelezea vifaa kwa ajili ya kutengeneza kurasa tu. Kwa kuanzia Notepad kwenye operating system za Windows, yani kama kompyuta mtu ana ile Windows, Microsoft Windows, yani hii ipo yenyewe kwenye kompyuta zote, yani haijalishi una Windows 7, una Windows 8, una Windows 10 au una Windows XP au Vista, yenyewe ipo kwenye kompyuta yote ile. Yani kwenye Ubuntu ipo, ambayo kwenye MacBook sijawahi kutumia, lakini nafikiri ipo, lakini sio kama hii ambayo ipo katika Windows. Zitakuwa zipo kwa namna tofauti tofauti. Hii yenyewe unaweza ukaitumia kutengeneza kurasa zako, lakini sio nzuri sana, yani haikupi kwa Kiingereza wanaita option, yaanza kuandika zile HTML kiurahisi, au unasemaje, tunasema urahisi wa kuandika zile nini HTML. Kwa hiyo sio nzuri sana, yani yenyewe ni ngumu mno yani, lakini kwa kujifunza ni nzuri kwa sababu unaandika kila kitu na hala haikuonyeshi kwamba hapo unatakiwa uandike hivi, na ukikosea pia hala haikuonyeshi kwamba umekosea hii hapo. Kwa hiyo ni nzuri kwa kujifunza zaidi pale unapoanza mwanzo kabisa, yani kama unataka kujifunza uandike kila kitu. Ukikosea nini tatizo litafute mwenyewe. Lakini kwa mimi sikushauri kwa sababu utapata tabu sana, utapoteza muda sana. Kwa hiyo hii tunaiacha, tunaendelea na nyingine. Nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni Notepad++. Hii hapa. Notepad++ yenyewe ni nzuri kidogo, inakupa option, yani urahisi wa kuandika HTML. Mfano hapa kama ukiandika HTML mwanzo haikupi, yani kwamba haijui unaandika nini. Ukifunga hii, kwa sababu tukiandika HTML huwa tunafunga, yani unafungua na kufunga. Ukifunga hii inakupa Ile urahisi kwamba bwana kumbe unafunga HTML, hiyo ni rahisi, lakini Notepad haikupi hivi. Sasa nao hii pia nao kidogo ni rahisi, lakini sio rahisi, yani sio rahisi sana, japokuwa ni nzuri pia unaweza ukaandika, tofauti na Notepad yenyewe kidogo ina urahisi katika kuandika. Pia si kushauri utumie sana kwa sababu hii ni ya kizamani na pia sana ya kizamani, kwa hiyo naacha. Ukitaka unaweza uka download tu, ni bure kutoka kwenye kwa search kwenye Google uka download kwa hiyo kwenye kompyuta yako ukaitumia. Kwa hiyo nayo hii nakushauri tuachane nayo. Unaweza ukatafuta ukaitumia, lakini nakushauri tuachane nayo. Nyingine ni Sublime Text. Hii Sublime Text kwa mimi nakushauri katika utengenezaji wa tovuti kwa sasa tutumie hii Sublime Text. Sublime Text, yani ukitengeneza faili jipya, new file, tayari hapa kuna namna ukiweka kwamba mimi natengeneza faili la HTML kama ambavyo naona kuonyesha hapa kwamba ni HTML. Kwa hiyo ukiandika tu kwamba bwana anatengeneza HTML file, ukiweka hivi tayari tu just button moja kwenye keyboard, yani tufe moja, kitufe kimoja kutoka katika keyboard ukikliki tayari inakutengenezea yani ile muundo mzima wa yani wa kurasa ya HTML. Kwa hiyo wewe utaongezea ongezea tu vingine hapo ndani, yani ukimaliza tayari website yako, tofauti na Notepad na Notepad++. Hii ndio nashauri tu, yani tutaitumia sana, na wewe pia itumie kwa sababu ni bure pia, wala haihitaji ulipie chochote, na hata siku zote hutozuiliwa katika kuitumia. Kwa hiyo hii pia ndio nakushauri sana, takushauri katika muda wote wa mafunzo yetu uitumie. Nyingine ni PyCharm. Hii PyCharm sio bure, ni ya kulipia, ni nzuri, yani ni nzuri zaidi kuliko hii, kwa sababu ukitengeneza project, kwa sababu hii unatengeneza project, mfano kama tunapotengeneza website ya tunapotengeneza tovuti ya mfano, tunatengeneza tovuti yetu ya hii mafunzo tunafanya. Ukitengeneza hiyo project, ukiweka tu mafaili yako yanakuwa yani yanakuwa yanaingiliana yenyewe kwa yenyewe katika kuangalia, je, unachofanya ni sawa au sio sawa. Ukifungua tu faili hivi la HTML, ukiandika jina tu, mfano tukaandika mafunzo hapa, ukifungua tu faili likikaa tu kwamba ni HTML tayari imeshakuwekea nini, wala huna haja ya kuandika kwamba HTML, tayari ishakuwekea muundo mzima wa ile nini HTML. Kwa hiyo wewe unaongezea tu ndani yake hapa. Kwa hiyo hii ni nzuri sana kushinda hata nini Sublime Text, lakini sio bure, unalipia. Kwa hiyo tunaweza tukaiacha kwa sababu yenyewe pia sio na nini, inafanya kazi sawa sawa na Sublime Text. Macromedia Dreamweaver sijajua iko version ngapi sasa hivi, unatakiwa ni bure. Hii yenyewe hii inakupa namna mbili. Kuna sehemu ya kuandika kodi zile za HTML. Ukifungua faili tu la HTML kama ambavyo umeona nimefungua, inakupa sehemu tayari HTML zimeshaandikwa, lakini unaweza inakupa sehemu ambayo unaweza ukaona faili lako kama ambavyo linatokezea kwenye browser kama yani Google Chrome, Firefox na Internet Explorer, bila hata kuanza kuangalia peji zako, yani kurasa zako katika browser. Hapa hapa unaweza ukaziangalia jinsi zilivyo, umekosea wapi, ukarekebisha hapa hapa bila hata kwenda kwenye browser. Lakini zile nyingine kama kina yani mfano kama unavyoona hapa hii ni PyCharm, inabidi kama ukiangalia hivi inabidi uende kwenye Firefox au uende kwenye Chrome au uende kwenye nini hapa Safari, uende kwenye Opera au uende kwenye Internet Explorer au uende kwenye hii nini browser mpya hii ya nini Edge ya nini Microsoft. Huku ndio unaweza ukaziangalia hizi peji zako, yaani una click hizi link hapa ndio unaweza kuangalia. Lakini tofauti na nini Macromedia Dreamweaver yenyewe hauna haja ya kwenda huko, hapa hapa unaweza ukaziangalia tu, yani kwamba ukaangalia kurasa yako ikoje, imekosewa wapi, muundo uko mzuri. Mfano nikuonyesha hapa, unaweza ukaandika hapa kwamba karibu katika mafunzo yetu ya tovuti. Kitendo cha kuandika hivi tu tayari ukija kwenye design huku tayari unaona. Au unaweza ukagawanya sehemu mbili, ukaona huku na hapa, yani ukasplit kote kwenye kodi na kwenye design, ukaona vyote. Hii ni nzuri pia yani katika kuitumia, lakini sikushauri sana kuitumia hii. Unaweza ukaitumia, lakini sikushauri sana kuitumia kwa sababu Nataka mtu ambaye ni mzoefu, yani ashaelewa hizi zote hizi, anaweza akatumia ili ajirahisishe moja kwa moja katika kuandika hizo nini, kufanya project yake au kuandika hizo kurasa zake. Lakini wewe ambaye unajifunza sasa, ukisema ufanye kazi yako huku, itakuwa yani haujifunzi vitu vingi, itakuwa kama unafanyiwa vile. Alafu kuna vingine makosa yanatokea, yani inakuwa sio rahisi kuyagundua wewe mwenyewe mpaka hii nini tu, yani hii kifaa ndio yagundua, alafu wewe ndio inakwambia. Kwa hiyo inatakiwa vitu vingine uvigundue wewe mwenyewe kabla hizi nini hizi vifaa havijakwambia kwamba hii bwana hapa panakosa hivi, panakosa hivi. Kwa leo tuishie hapa. Darasa lijalo nitakuelezea kuhusu server, namna ambavyo inafanya kazi na namna, kwa sababu ni bora nikuelezee jinsi kila kitu, yani tovuti inavyofanya kazi kuliko vile ambavyo unakuja kuta umetengeneza tovuti alafu hujui yani itafanya kazi vipi. Kwa leo tuishie hapa. Yani video inafuata taelezea server, namna utakavyoweka hizo nini kurasa zako za tovuti. Asanteni sana. Chukua tahadhari, corona inaua ndugu yangu. Chukua tahadhari, alafu tukishachukua tahadhari ndio muombe Mungu. Sikae tu hivi hivi kwamba eti huchukui tahadhari yoyote unamuomba Mwenyezi Mungu dua, itakuwa umefanya ujinga mkubwa. Kwa hiyo chukua tahadhari kuhusu corona, jikinge na wakinge ndugu zako, na hasa wazee na watu ambao wana afya dhaifu. Asanteni sana.